Vikao ni umoja wa wavivu. Vikao ni umoja wa wavivu. Wewe angalia kwa mfano hilo hayo machama yanaitwa machadema hayo. Mfano kuna vitu wanasema wanapigania katiba mpya. Unajua mle kwenye katiba mpya kimeandikwa nini? Kimeandikwa nini? Katiba mpya imeandika ukomo wa ubunge. Katiba wanayosema wanapigia kelele. Mule mmeandikwa ukomo wa nini? Ukomo wa ubunge, kwamba wabunge ifike mahali wakitawala miaka 10 asiendelee huyo huyo. Hao akina Mbowe wanaweza wakapigia kelele katiba mpya itokee wakati mwenyewe ni mwenyekiti miaka 20. Unawezaje ukatetea katiba mpya ije na vibano vya kubana ukomo wa uongozi? Wewe upo tu umeng'ang'ania, utafikiri kanupa. Kupe. Hapo niliposema kanupa nikajua nimeongea Kiswahili. Sababu Kinyakyusa kurupa. Kanupa nikajua. Kanupa nikajua nimepiga Kiswahili, kumbe nimetoa pale. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinachoitwa elimu huko duniani ni kitu ambacho hakikufanyi uwe na utu juu ya watu wengine, uwe na huruma juu ya watu wengine. Utakikataa kitu anapofanya mwingine, utataka watu wakikubali unapofanya wewe. Yaani wengine wanapofanya utakemea hilo jambo ni baya, unapofanya wewe utataka watu waseme hilo jambo ni zuri. Mwisho wa siku unajua ajenda zao zote, ni rahisi kufeli. Moja ya kitu unachoweza kujua, huu sio utakatifu. Yaani unapofanya wewe jambo kwa mtu unaliona sawa, ila wewe ukifanyiwa unaona sio sawa. Hakuna mara utamshutumu mtu mwingine asifanye jambo ambalo wewe unafanya. Automatically hawa jamaa hawana ajenda yoyote. Na amefumba macho. Aliulizwa bwana mmoja anaitwa Kigaila, alikujaga hapa nilipotoka gerezani. Ni kaimu katibu mkuu wa hicho chama chao. Aliulizwa akasema, hivi nyie mnataka katiba mpya? Sema ndio. Kwenye katiba mpya mnataka ukomo wa uongozi? Ndio. Kwa nini kwenye katiba yenu hamweki ukomo wa uongozi? Mliondoa ukomo wa uongozi. Kama linafaa kuweka ukomo wa uongozi, kwa nini mliondoa ukomo wa uongozi? Mimi maoni yangu sitaki yawe ya Watanzania wote. Mimi maoni yangu, sema sasa, kwa nini mliondoa nyie ukomo wa uongozi kama mnataka katiba mpya iweke ukomo wa uongozi? Alimada mulichama kwa ujumla na wanachama wao halina uwezo wa kusimamia kile wanachoona ni kero wengine wanapotenda. Hawana ajenda yoyote ya nafuu yoyote. Na wana mimi nimesema, hebu kitokee kizazi kizame kwenye Biblia hii. Tuzame tukiwa tunajua uko ukombozi wa kweli waweza kutokea, na hata usipotokea na tufie humo. Watu wakujue tu ni mtu uliye na maarifa, ni mtu usiye na mawaa, ni mtu mwenye namna yako ya ibada, kwa sababu mawaa na maarifa hautayapata kwa sababu umeamua kuwa navyo. Kuna starehe. Kwanza kuna mara nimekwambia peke yako hauwezi. Yaani hauwezi wewe ukawa na maneno yenye mvuto peke yako. Hauwezi, utaharibu. Kwa sababu kwenye maeneo mengi maneno yanayoweza kutoleta majuto hujeruhi, lakini yanahitaji neema ya kufanya wewe usigeuke.
Miaka 20 unatawalaga wewe tu, miaka 20 yote unatawalaga wewe tu, alafu wewe unashangaa CCM kutawala kwa miaka yote, ni kushika dola kwa miaka yote hiyo.
Alafu hujikagui wewe na kujishangaa wewe ambaye na wewe uko madarakani kwenye hicho cheo cha wenyekiti, uko hapo miaka 20. Sasa hiyo demokrasia ndio tungekuwa tunaiona kwenu nyinyi ambao mnasema sisi hatupendi madaraka. Sasa kama mimi nilivyoachia kiti hivi na CCM na wao wangekuwa wazalendo, wangekuwa na demokrasia na wao wangefanya. Sasa na ukienda kwenye swala la wenyekiti hilo, basi ndo tutaona basi afadhali hata CCM ambao wanakuwa wanabadilishana. Wao wanakuwa wanabadilishana, akibadilika rais huyu basi ndio atakuwa mwenyekiti. Basi tutasema hata afadhali hata kama ni Geresha. Lakini miaka 20 wewe uko madarakani, ni mwenyekiti, alafu unashangaa CCM kutawala miaka yote, wao hawana demokrasia, sio wazalendo. Wewe uzalendo wako uko wapi? Hapa ndo ambapo tungekuwa tunaona mzalendo ni nani, ni kweli hawa wanatupigania wananchi, hawa kweli ni wapinzani. Tungekuwa tunaona ile yani ule uzalendo na ile demokrasia kwenu wenyewe, lakini wewe umeshindwa kuonyesha demokrasia. Alafu kabisa una ujasiri na kabisa unataka kuaminisha umma kwamba wewe ni mpinzani ambaye unaenda kushindana na Samia atoke madarakani. Wewe umeshindwa kutoka madarakani miaka 20. Hata kuachia tu ile yani ya kiaibu aibu tu kwamba hebu ngoja niruhusu. Yani kiaibu aibu niruhusu tu mwingine, imeshindikana. Alafu unataka ukamtoe Samia madarakani au CCM madarakani, inatosha. Si ungeanza wewe kuonyesha huo uzalendo? Chokiongea Mbarikiwa ni kweli kabisa. Huwezi ukasimamia mambo ya nchi wakati ya kwenye chama chako tu yale madogo ya kwenye chama chako yamekushinda, alafu nataka unaheri kabisa na sisi watu tuamini kabisa kwamba wataleta mabadiliko katika nchi. Kwa hiyo tu relax wananchi, hawa watu wataenda kuleta mabadiliko, wataingoa CCM, sijui wataleta maendeleo. Hamna kitu.